Hey, ingia, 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 uwe umoja wa kondoo. Hey, ingia, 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 uwe umoja wa kondoo.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kuanza ibada yetu ya siku ya leo
Tugomba dutangure service yacu ino munsi.
tukialika Pastor Sungura tuanzie na maombi ya kufungua.
We ask Pastor Sungura to start prayer with us.
Tuombe. Mtakatifu Bwana wa majeshi, Mungu uliye hai, Baba, tunasema tena asante kwa wema na fadhili zako Baba, ambazo hazikomi kwetu siku na mchana. E Mungu, twashukuru kwa yote ambayo umetutendea wiki mzima na kuruhusu tena miguu yetu Bwana iingie hemani mwako. Sifa zikurudilie Jehova, maana wastahili Bwana. Baba, tayari tumekuwa hemani mwako. Tunachoomba sasa Bwana, uwepo wako kati yetu Jehova, maana ni neno lako umesema, takapokusanyika wawili watatu, wewe Mungu u pamoja nasi.
Amiga yacu uburongozi twese
Nasi twahitaji sasa Baba, mbingu zikafunguke mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukajifunue kama vile Alfa.
Satani
Anza pamoja nasi Bwana, hata utakapofika ukingoni Baba, uendelee kujifunua kwetu kama vile Omega. Bwana, hatusahau ndugu zetu bado wangali njiani, tunaweka mikononi mwako. Mkono wako wa ulinzi Bwana, waongoze hemani mwako katika amani na salama, nao watalisifu jina lako Bwana. Tunaomba haya machache Baba yetu, tunajua mengi utazidi kuyatenda sawa sawa na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na wokovu wetu tunaomba na kuamini, amen.
Wimbo utatufikisha kwa Zaburi ya msamaha, ni wimbo namba 50.
A song that's going to lead us to ask God for forgiveness.
Itakuwa wema na watoto wetu, kila mmoja yumo hapa.
It's going to be number 55.
Wewe ni mgonjwa utasimama.
Even if you're sick, please stand up
Tumpe Mungu heshima.
so we can give respect to God.
Mbele ya serikali wakisema tusimame, hakuna naye baki anakaa.
In front of the government, when they say stand up, nobody sit.
Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kunisahau mimi, ingawa akijificha. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu Shibisha neema anipa yote yanipayo kwa roho yangu na mwili. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo, maua, maua yote anayavika, na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote. Ninafurahi katika Bwana, na kama ndege naimba, najua kwamba nyakati zote Babangu ananitunza. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote. Zaburi ya 33
Psalm 35,
tutasoma 1 mpaka 4.
1 to 4.
Ukihitaji utaendelea baadaye.
If you want, you can continue it later on.
Mpigieni Bwana vigeregere, enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, mpigieni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa neno la Bwana lina adili na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Amen. Ndio twende kujiombea kila mmoja msamaha ili tustahili kumwimbia Bwana.
Each person should ask God for forgiveness so we can be allowed to sing for God.
Mungu wetu mtakatifu, Mungu ishie mahali pa kuinuka, tumesikia kwamba wanyofu wa mioyo, wanyofu wanaoenda katika sheria zako wa kuabudu. Mungu, tunakuta kwamba mwanadamu ni mwanadamu, mwanadamu hutenda dhambi, mwanadamu ni mwenye kusahau, mwanadamu ni mwenye kurudi nyuma, mwanadamu ni kigeugeu na mimi ni kigeugeu, sote tu vigeugeu katika maisha yetu. Tunaapa kukutumikia kwa roho na kweli, baadaye tunaibiwa zamu, tunakusahau Mungu wetu, tunapuuzia maneno yako, tunaona kwamba ni upuuzi. Tunaomba utusamehe ili tuwe wenye kustahili kusimama mbele zako, ili tuwe wenye kustahili kusimama kwenye madhabahu haya. Ni rehema zako tu, sio kwa sababu ni watakatifu. Mungu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu. Rehemu wa baba mahali hapa, rehemu wa mama, rehemu vijana wetu, rehemu wa dada zetu, rehemu watoto wetu wadogo kwa wakubwa. Sisi sote tunaomba rehema, uturehemu Uturehemu na sisi mahali hapa, wale wangali njiani na wao uwarehemu, sote uturehemu kwa pamoja. Wale wameshikiliwa sababu ya kazi yako, wale wameshikiliwa sababu ya udhaifu wa miili, na wao tunawaombea rehema mahali walipo, rehema zako ziwakute. Mungu wetu mtakatifu, takasa midomo yetu, takasa mikono yetu nyuzi 10. Oh Yesu, tunapokuabudu tusiwe wale wa kuambiwa tokeni mbele zangu enyi watenda mabaya. Tunaomba Baba, tunashuka, tunanyenyekea, tunatubu kwa mioyo yetu, tunatubu kutoka mioyo yetu. Utusamehe Baba, ili tuwe wenye kustahili mbele yako. Asante kwa kuwa Mungu umesikia maombi yetu, nasi tunaomba ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Haleluya. Uko tayari kupokea siku ya leo?
Are you ready to receive today?
Leo kuna jambo mpya.
Today there's a new thing.
Leo kuna nguvu mpya.
There's a good energy today.
Leo kuna uwezo mpya.
There's a good praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni mpya kwako, kwa maisha yako.
Today is a new day to you in your life.
Ndio tunakaribisha waimbishaji wa nyimbo za sifa na kuabudu.
Yes. We welcome praise and worship team. Praise and worship, please welcome.
Karibu.
Welcome.
Najua ni wakati watu wako kwenye malikizo.
I know it's a time that people are on vacation.
Vile tulivyo
As we are,
tutamtumikia Mungu.
we will serve God.
Wawili watatu mahali wanakusanyika
2 or 3 people where they are,
katika jina la mtukufu, na yeye yuko mahali hapa.
in the name of Jesus, He's also there with them, here with us.
Watuongoze kwa nyimbo mbili za kwanza.
Lead us in 2 songs.
Bwana sifiwe.
Asifiwe sana.
Bwana sifiwe tena.
Amena.
Tunaenda kusimama kuimbia Mungu wetu.
Let's stand up so we can praise God.
Vijana msimame mngali na nguvu.
You please stand up. I have strength.
Tunaenda kuimba namba ya 141. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema, anatushibisha. Pamoja nasi neema haitaisha kamwe. Haleluya, Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Leo ni siku tofauti. Amena.
Amen.
Ufungue tu moyo wako. Utapokea.
Amen.
Zaimbi.
Yesu.
Kuabudiwa na anastahili kuimbiwa kama hivi.
He's worthy to be praised and thankful.
Nyimbo tumeimbiwa zinatupa matumaini
The song we sang, they gave us courage.
kwamba tutaenda kufurahi na kuimba huko mbinguni pamoja na watakatifu.
They tell us that once we get in heaven, we will be there singing with righteousness.
Je, una matumaini hayo ya kwenda mbinguni?
Do you believe that you will go to heaven?
Je, unayo matumaini ya kwenda mbinguni?
Do you have faith that you will go to heaven and sing with the righteousness people?
Kwenda kuimba na watakatifu huko kwa Bwana? Leo ni siku nzuri.
Today's a good day.
Acha tumpatie mchungaji Innocent atukaribishie wageni wetu.
Let me welcome Pastor Innocent so he can welcome our visitor.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Amen.
Furaha iko kama iko pepea Yesu.
Their joy. If it's their joy, please wait.
Haleluya.
Amen.
Muda mzuri tena tukaribishane.
It's a good time to welcome each other.
Inasema watu wawili hawezi kutembea pamoja kama wakupatana.
I usually say, the Bible said two people cannot walk together without knowing each other.
Lazima tujuane ili tutembee pamoja na tubarikiwe tena pamoja.
We have to know each other so we can walk together and be blessed together.
Na mgeni ni yule, ni mara ya kwanza tunakusanyika naye.
A guest is, if today's your first time gathering here with us, where you are, please stand up so we can welcome you.
Kwenyiko anaweza akasimama tumkaribishe, maana hili ni kanisa linalopenda wageni sana.
Because this is a church that loves guests.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God, amen.
Ama ni siku mingi
If it's been a while
ulikuwa ukusanyike na sisi,
without you gathering here with us,
naweze tukasimama tukukaribishe.
you may stand up also so we can welcome you. Praise God.
Siku mingi hatukusanyike pamoja.
Amen. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Amen.
Leo tumebarikiwa na Mungu,
Today we are blessed by God
maana Mungu ametutumia wageni.
because God has sent us guests.
Kwa hiyo ibada yetu ina baraka kubwa sana.
So our service is blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Taja na mtumishi wa Mungu
We will start with the servant of God, the one who is in the back behind me.
ambaye iko nyuma yangu hapa. Najua wengi si mara ya kwanza mnamuona.
I know a lot of people, this is not your first time seeing him.
Mliwahi kumuona tena mmemuona.
You have seen him and you see him today.
Na ndugu akienda tena narudi,
When a friend goes and come back,
amehakikisha kweli kama anatupenda.
it means that he really loves us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taja na yeye
We start with him.
kama ataweza kututambulisha na wale wengine wamesimama huko mbele,
If he wants also to introduce the people in front, he may.
yote itakuwa ni baraka.
It's also a blessing.
Na kama kila mmoja atajitambulisha, yote basi itakuwa ni baraka kwetu.
If each person also can introduce themselves, it's also a blessing.
Bwana asifiwe.
Praise God. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa jina naitwa Manirakiza Nathanael.
That's my name.
Tumekuja hapa sio mara kwanza tunaingia hapa.
Today is not the first time we gather here.
Siwezi kuhesabu siku.
I just don't count days.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwalimu wa kanisa la Light Mission Pentecostal Church.
I'm a teacher in Light Mission Pentecost Church.
Na tena nampenda Mungu.
I also love Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tumeshukuru kwa ukaribisho wenu mzuri
We thank you for your welcoming.
ambao mlitupenda sana kutukaribisha siku zote.
That you love us, that you welcome us every day.
Tukija hapa mnatukaribisha, lakini tumeshakuwa wenyeji hapa.
When we come here, you welcome us. But we're the children of church.
Tukirudi tena nafikiri mtatukaribisha tena.
So when we come back, please don't welcome us again.
Bwana asifiwe.
The children of God.
Acha nitambulishe wale wote ni familia.
That's my wife right there. Please wait so we can see.
Bwana asifiwe. Acha apepee kanisa muone.
Please wait so we can see.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wengine, huyo anayemfuata huyo kijana mdogo
The little son right there.
ni mtoto wa kaka yake.
That's the child of Her brother.
Na ule anayemfuata ule ni kijana wangu ule.
And the next one, that's my son.
Na ule wa kule nyuma
The one behind,
ni kijana wangu tena.
he's also my son.
Ule binti mdogo mwenye iko pale, ule ni mjukuu.
The little girl right there, that's my grandchild.
Ni mjukuu wa mtoto wangu ni wa pili. Na sipenda kumuongea sababu wa kwanza alifariki.
That's my
Sasa huyu ni mtoto wa mtoto wangu wa pili.
second grandchild from my second son. That's my second.
Na ule mwingine wa kufuata ule ni kijana wangu,
The one that followed, that's my son also.
iko pamoja na mke wake.
And that's his wife.
Ule ndiye mke wake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ule binti naye iko kule
And the daughter over there,
ni shangazi yetu tuseme, mtoto wa kakake na mke wangu.
she's my niece, because she's my,
Na huyo yeye mnamjua kila siku yuko karibu.
and y'all already know her. She's always here every time.
Ule ni binti yangu ule.
That's my daughter.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe na Mungu.
May God bless you. Amen.
Basi dada yetu Odila atasimama pepee tu kanisa.
Please, our sister Odila, please wave. You can stand up and wave. Amen.
Ni mjakazi wa Bwana.
She's a servant of the Lord.
Na dada yake mdogo aliye pembeni yake naye apepee kanisa.
And her little sister can also wave.
Naye atasimama.
Amen.
Atasimama pepee kanisa.
She may stand up and wave.
Amen, amen.
Amen.
Kaka naye atasimama kwenye vyuma.
Our brother will stand up also.
Kaka atasimama huko kwenye vyuma.
Please stand up. Amen.
Naye tumkaribishe.
Amen.
Bado kama ngala anasimama, atapenda tujue jina lake.
Please stand up and tell us your name.
Nampatia mic atuambie jina lake.
You may take a microphone so you can give us your name. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, Nacho Cuisine, I'm not like a stranger. I'm Samson, you know.
Na mimi kwa majina naitwa Samson, siko mgeni.
Nacho.
Asante.
Amen, amen.
Amen.
Hao ni watoto wa mchungaji wetu kutoka Roanoke Damiano.
Those are children of our pastor in Roanoke.
Nawaza nyinyi wote mnamjua.
I think y'all know him.
Kanisa tufanye nini?
Church, what should we do? Let's welcome them.
1, 2, 3.
Karibu wandugu na Mungu awabariki pamoja nasi. Amen.
Fikirie tena 1, 2, 3.
Karibu wandugu na Mungu awabariki pamoja nasi katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen. Makofi, makofi, makofi ya ajabu.
Amen.
Mungu awabariki, tunawapenda sana.
May God bless you. We love you so much.
Karibu tena na tena na tena.
Welcome next time.
Mungu awabariki. Basi sote tubarikiwe kwa jina la Yesu.
So let all of us be blessed in the name of Jesus.
Tunaendelea na programu ya ibada yetu.
We will continue with our service.
Huyu ambao ametambulisha ni mke wa mwalimu.
The one that announced is Mwalimu's wife.
Tunahudumia naye kwenye maombi ya online Kisima cha Bwana.
We were together in Kisima cha Bwana.
Sasa nitamkaribisha kama mwana maombi wa Kisima cha Bwana.
I will welcome her as a member of Maombi.
Simame apepee sasa. Haleluya.
You may stand up so you can wave.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, na tukipata wengine
When we get new people,
tutawakaribisha sote kwa jumla.
we will welcome them also.
Kwa sasa hakuna mgeni kati yetu.
Because there's no new person among us.
Kuna yule tumesahau.
Is there anybody else that we may have forgot?
Divina asimame apepee kanisa.
Ben, please stand up so you can wave.
Tulimumisi sana.
Amen. We have missed you a lot.
Huyu anasomea huko mbali.
She goes to school far away.
Kwa hiyo karibu kwa nyimbo,
We welcome praise and worship team.
na kama unajisikia hauko mgeni,
If you feel like you are not a guest, please welcome so we can praise God together.
karibu tumwabudu Mungu kwa pamoja. Ndivyo Zaburi ya 33 imetuambia.
That's what Psalm 35 tells us.
Karibu kwa nyimbo kadiri Mungu atakavyoongoza.
Welcome. Welcome and lead us in the song.
Amen. Kumsifu Mungu.
Please stand up so we can praise God.
Amen, amen.
Amen.
Ni ya vizuri sana.
Waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Mama, tuabudu Mungu, acha kuzubaa. Muda wa kuabudu Mungu mpendwa.
Bwana pokea sifa.
Na nijua wangapi walishindwa kuamka, wengine walishindwa kukaa kwenye viti.
Jina lako litukuzwe.
Haleluya. Yesu.
Bwana pokea sifa, pokea sifa. Oh Bwana, Bwana pokea jina lako, jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa, pokea sifa. Oh Bwana, jina lako
Mwambie Bwana pokea sifa. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana pokea sifa. Oh, haleluya. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Oh, unastahili sifa Jehova. Moyo wako mtukuze Bwana. Moyo wako mwambie Bwana unastahili. Moyo wako mwambie Bwana njoo ukae kwangu. Haleluya. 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 Oh, Baba. Maserafi, makerubi wote wanasema pokea sifa. Jehova, nasi kwa wakati huo tukisema pokea sifa Baba yetu. Haleluya. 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 Jina lako
Pokea sifa. Oh Bwana, Bwana pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa.
Baba, pokea sifa mtakatifu, Mungu wetu, Bwana wetu. Wewe tu ndiye mwenye sifa zote Jehova, hakuna mwingine zaidi yako Bwana wa mabwana, mfalme wa wewe ulikuwepo na leo upo na kesho utakuwepo Bwana. Baba, mataifa yote yanakusanyika mbele zako yakikuinulia utukufu wako Bwana.
Ee Mungu wetu, pokea shukrani za watoto wako, pokea Bwana maabudu yetu, iwe sadaka machoni pako yenye kukupendeza Jehova. Oh, asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Mungu wetu. Bwana, twakuhitaji maishani mwetu, tawala maisha yetu, uyamiliki Bwana, uyaongoze Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba yetu, neema yako yatosha kwa walio wako, neema yako yatosha Bwana kwa watoto wako. Tazama, tumetupa vyote Bwana, tumeacha vyote Baba, tumekuja nyumbani mwako ili tukutukuze wewe, ili tukusifu wewe, ili tukuabudu wewe Baba. Acha Bwana sifa zetu Baba zipate kibali machoni pako, iwe sadaka ya kupendeza, iwe harufu nzuri machoni pako, kwa jina la Yesu. Kama vile Baba mafuta yanavyoshuka kwenye ndevu za Haruni hadi kwenye upindo wa mavazi yake, ndivyo Bwana utukufu wako uenee katika hema lako, uwepo wako Bwana utawale hema lako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila iliyo mipango ya adui ishindwe kwa jina la Yesu. Makusudi yote ya nguvu za giza potea kwa jina la Yesu Kristo. Yesu tamalaki, Yesu tawale, Yesu ongoze, Yesu onekane. Baba jifunue. Asante Mungu, onekana katika nyimbo, onekana katika neno lako, jitukuze katika ushuhuda Baba, onekana katika shukrani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Oh, asante Bwana wa mabwana, bila kusahau nchi zetu Baba, mahali ambapo tumetoka Bwana, kama vile walivyofanya Bwana wana wa Israeli walikuwa uhamishoni, lakini Bwana uliwaambia warudi nyumbani kwao wende kutazama makaburi ya babu zao. Nasi hatutasahau miji yetu Bwana, hatutasahau nchi zetu. Ndio sababu tunakuita Bwana, wewe ndiye Mungu wa amani. Leta amani ndani ya nchi zetu. Tazama watu wanakufa Bwana bila hatia yoyote, damu zinamwagika Bwana bila kosa lolote. Amani itoke wapi Jehova? Bali amani yatoka kwako Mungu wetu. Baba, onekana, gusa viongozi Bwana wanaokuwa na mawazo mabaya Baba, washike mateka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa umwagaji wa damu katika nchi zetu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Eliya alikuwa mwanadamu, aliamuru mvua isiweze kunyesha, nami ninasimama Bwana kama kuhani mbele zako nikiamuru Bwana vita visimame katika nchi yetu, amani ionekane katika nchi yetu, watawala waongoze kama ipasavyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Jehova, neema yako yatosha Bwana, uko mwema Bwana. Baba, tuseme nini mchana wa leo? Tunachojua tu uko Mungu mwaminifu Bwana, uko Mungu mwaminifu, uliahidi na utatenda. Baba, ulisema wewe ni Jehova Shalome, Mungu wa amani, nasi tuamini Baba, amani yako itaonekana kwa muda wako Bwana na kwa wakati wako. Asante Yesu, twashukuru Bwana kwa kuwa kuomba ni kwetu, bali kutenda kazi ni kwako Jehova. Ni katika lile jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Kumaliza, tunashukuru kwa wageni wetu.
Mukuheza mukurangiza, turashimiye abashitsi bacu, turashimiye mwalimu wacu kuva muri Kanisa ya Light
Tunashukuru kwa mwalimu kutoka kanisa la Light. na akiishi huko Florida.
na aba muri Florida.
Najua angekuwa amesharudi, lakini sababu ya upendo wanaotupenda, naona ndio maana amesema mpaka niingie ibada.
Ndazi yoba yaza yatashe, ariko kubw'urukundo adukunda ndabonye nico gituma yabonye agume ngaha yinjire muri service.
Na sisi tunawapenda sana.
Natwe turabakunda cyane.
Ndiyo, Mungu awabariki sana na safari yenu Mungu aiongoze.
Imana ibahezagire cyane na Imana ibarongore.
Iko mahali fulani,
Iyo wumvise ibikorwa by'Imana biri ahantu,
usisite site, kadiri na uwezo wako, jaribu fanye kitu.
bivanye n'uko ufise, ugerageze ukore ikintu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nikuulize leo, ukiondoka duniani na ulikuwa umekwisha kuahidia na ukutimiza ile ahadi yako,
Let me ask you, if you die today and you already promised and you have fulfilled what you promised,
na Mungu wa mbinguni anayeona kwa siri
n'Imana ibona mu ibanga
anaona ya kwamba ukukosa hizo hela, lakini ilikuwa ni moyo mgumu kwako, utaenda wapi?
ikabona yuko ayo mahera utakuyabuze, ariko hari umutima ugumye gusa uzogenda hehe?
Haleluya!
Amen.
Unajua neno la Mungu kulisikia ni rahisi, lakini ukilichimba na kulichunguza ni nzito sana.
Urazi ijambo ry'Imana kuryumva biroroshe, ariko uryimbye no kurikurikirana rirakomeye cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa ndilo litakalo tuhukumu.
Twabwiwe niryo jambo rizotujaje.
Haleluya.
Amen.
Tukilisikia rahisi, lakini hauchunguzi uingie ndani.
Kuryumva biroroshe, ariko nuriraba urikurikirana winjire indani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipotuita kumsalaba, na waza sote tungelisimama na tungelikuja tuombewe, maana sisi sote linatuhukumu kwa njia hii ama ingine.
And akanya baduhamagaye tuza kuriha, twese ishengero ryose twari guhagarara tugasengerwa, kuko twese iryo jambo riratujajinga mu nzira iyi canke iyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapokuwa tu hatujui kuchunguza maisha yetu,
Ariko ni ukubera tutazi kuraba ubuzima bwacu, na iyo ni ingorane ikomeye dufise.
na hiyo ni shida kubwa tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutimize ahadi tunazozitoa mbele za Bwana, tutimize na siri zetu tunazozifanya mbele ya Bwana.
Tushitse ibyo twapromisize.
Haleluya.
Amen.
Tuna wandugu wengi waliosafiri,
Turafise bene bacu benshi bafashe ingendo,
tuwaombee Mungu awalinde.
tubasengera Imana ibandanye ba protecting.
Mama mchungaji, mama yetu Jasita mkumuona
Mama wacu, mama pastor twamubonye aragwaye,
ni mgonjwa, tuzidi kumwombea.
mubandanye mumusengera.
Kwa hiyo tuzidi kuombeana na tuzidi kuchukuliana.
So tubandanye dusengeranira na tubandanye tu carry each other's needs.
Tumesikia juu ya mjakazi wa Mungu Vivian,
Twayumvise umukozi w'Imana Mama Viviane
bado ako kwenye mlima ya utawa,
na nyene acari mu murima w'utawa, na nyene tubandanye tumusengera, ntitumwibagire mu masengesho.
naye tuzidi kumwombea, tusimsahau katika maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame tumalize ibada yetu.
Duhaguruke duheze service yacu.
Tunakushukuru Mungu wa uwezo, tunalitukuza jina lako tena tunalibariki, tukiendelea kusema asante kwa siku njema hii ambayo Bwana umetufanyia siku ya leo. Yesu, umetuneemisha tuione siku hii. Umekubali kuzungumza pamoja nasi kupitia mtumishi wako. Ni maneno mengi Bwana ambayo umetukumbusha yanayotufaa katika safari hii. Ikiwa Bwana tusipojitahadhari siku hiyo ya mwisho, tunaweza kujikuta tumehukumiwa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana utuwezeshe kuyatafakari maneno yako. Bwana utuwezeshe kuyaweka katika matendo. Bwana utuwezeshe kutembea sawasawa na mapenzi yako katika safari hii tuliyo ndani. Bwana utuwezeshe kusimama imara, maana hatuna shaka na hatuna wasi ya kwamba hizi ndizo zile nyakati za mwisho zilizotabiriwa na manabii. Dalili zimeonekana na alama zimeonekana ya kwamba tumeufikia mwisho. Yesu utuwezeshe, Yesu tusaidie, Yesu tushike mkono, maana hakuna anaweza akaweza kwa ajili yake mwenyewe, bali pamoja na wewe Bwana utatutia nguvu, tena utatutegemeza. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa mkono wako mwenye nguvu ambao umekuwa juu ya walio wengi.
Walio wengi wamepokea uponyaji katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Walio karibu na walio mbali, wote Bwana umewagusa. Acha waone mkono wako na wema wako ukiendelea kuachia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bariki wale wote ambao Bwana wamekuja siku ya leo kukusanyika. Bariki wageni wetu ambao mfalme wa amani umewafanya kuwa baraka kwetu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tazama, tumefika ukingoni na tayari tunataka kurudi manyumbani. Bwana uliyetuongoza mahali hapa, utuongoze tena katika kurudi. Mkono wako mwenye nguvu tutangulie, mfalme wa amani. Neema yako itembee pamoja nasi kama vile mwenyewe ulivyosema, yeye anayelinda Israeli hatalala na wala hatasinzia, hata ruhusu mguu wenyu uhamishwe. Tawalinda mnapotoka na mnapoingia. Jua halitawapiga mchana na wala mwezi halitawapiga usiku. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ulilinde Bwana taifa lako, hata watakaosafiri kwenda safari za mbali, Bwana uwe pamoja nao. Neema yako itembee pamoja nao, damu yako iwafunike, safari iwe ya amani na iwe ya salama, waone mkono wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unapotuneemisha tena kukutana Bwana, tutalisifu na kulibariki jina lako. Acha juma yote iwe juma ya baraka na juma ya mafanikio kwa kila mmoja Bwana aliyekuja mbele yako siku ya leo. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu utembee na kila mmoja aliyekuja mahali hapa siku ya leo, kuanzia sasa na hata milele, na sote tuseme amen.
Amen. Mungu atubariki sisi sote, amena. Mungu awe jibu kwa mahitaji yetu yote.